Tendo la ndoa ambayo ni ibada takatifu, na lenyewe linahitaji uwe mbunifu, linahitaji ufanye kitu kipya, ufanye kitu ambacho haujazoea kukifanya, ufanye kitu ambacho kipo tofauti na kile cha jana au cha muda mfupi uliopita. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sio kila siku tu ni kifo cha mende tu. Kila siku mende anakufa, hapana. Kuna siku nyingine sio mende tu anakufa. Siku nyingine mnamsamehe mende asife. Sawa?
Amina.
Mama mwenyekiti, upo?
Ipo.
Kwa hiyo hata katika tendo la ndoa lenyewe pia linahitajika. Hiyo Wakorintho wa kwanza sura ya 7 utaikuta inaeleza msinyimane ikiwa mmepatana kwa muda. Kwa hiyo ndugu zangu, kama wanawake mnatakiwa kuboresha, kuwa ubunifu, kuwa na mitindo tofauti tofauti katika eneo hili pia. Kama hujui, unatakiwa ujifunze ili wewe ufurahie na mume wako afanyaje? Afurahie. Kuna mitindo mbalimbali ya kufanya tendo la ndoa ambayo ipo, ambayo ni salama, ambayo haina changamoto. Ila kuna mitindo mingine ambayo ni mpaka uwe mtu wa mazoezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima kwenye eneo hili pia uwe mbunifu.
Amina.
Usiwe mshamba mshamba, usiwe mtu wa yule yule tu siku zote. Ni lazima uwe na ladha tofauti, lazima uwe na style tofauti, lazima uwe na mitindo tofauti ili kuleta kitu kingine kipya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nizungumze sasa ushauri katika jambo hili, au nini sasa ufanye katika swala hili la ubunifu. Moja, usimzuie Roho Mtakatifu anaposema na wewe juu ya jambo fulani, yaani anapokupa ubunifu. Usimzuie Roho Mtakatifu anapokupa ubunifu katika jambo fulani. Unatakiwa ukubaliane na Roho Mtakatifu kila anachokusemesha. Inawezekana anakufundisha staili za kufanya tendo la ndoa, sikiliza anachokuelekeza. Inawezekana anakupa ubunifu juu ya kupika chakula fulani vyako wewe, sikiliza hicho anachokuelekeza. Yawezekana anakupa ubunifu juu ya namna ya kuimba, sikiliza ambacho anakuelekeza. Yawezekana anakupa ubunifu siku hiyo unataka kwenda ibadani, hujui unavaa nini, Mungu anakupa ubunifu kwamba kachukue nguo fulani, alafu uchukue na nguo fulani, alafu chukue na kiatu fulani, alafu chukue na kilamba fulani. Usikatae, kubali huo ubunifu Mungu ambaye amekupatia. Kwa hiyo ukimruhusu Roho Mtakatifu anaachilia ubunifu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mbili, muombe Roho Mtakatifu akupe ubunifu katika maisha yako. Yawezekana unashindwa kuwa mbunifu, unashindwa kuwa mbunifu katika maeneo tofauti, basi muombe Roho Mtakatifu akusaidie, akupe roho ya ubunifu. Yaani huwa unagundua vitu mbalimbali kwenye kanisa, huwa unagundua vitu mbalimbali nyumbani kwako, huwa unagundua vitu mbalimbali kwenye jamii pale, huwa unagundua na unafanya. Mpaka wewe mwenyewe unajishangaa, hiki nimekifanya fanyeje? Kwa hiyo usikae tu kiasala asala tu, ni yule yule siku zote, yule yule siku zote, yule yule siku zote, hapana. Hata hizo nywele mnazosuka, siku nyingine mnasuka siku zinaenda hivi, siku nyingine siku mnasuka zinaenda hivi, siku nyingine unakuta zinapandisha. Wewe kila siku tu unasuka tu twende kilioni, twende kilioni, twende kilioni, utakuwa wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa kila siku tu unavaa soro tu, kila siku soro tu, kila siku soro tu. Siku nyingine vaa na nguva, siku nyingine vaa na nyonga, siku nyingine vaa siku na shift sisi tunaita, siku nyingine siku vaa na nini. Unakuwa mbunifu wa kuweka mambo yako vizuri. Tatu, jiachilie katika kufanya mambo mbalimbali. Jiachilie kufanya mambo mbalimbali. Roho Mtakatifu anapokupa ubunifu wa jambo fulani, usijibanie banie, jiachilie kufanya hilo jambo ambalo Roho Mtakatifu amekusemesha. Lakini pia ili uweze kupata ubunifu, tafakari neno la Mungu mara kwa mara ili kupata ubunifu kutoka katika neno lake. Kwa hiyo kumbe kujifunza pia neno la Mungu, kusoma neno la Mungu ni njia mojawapo ya kupata ubunifu. Mungu anakupa ubunifu kupitia nini?
Neno la Mungu. Lakini nyingine, ili uwe mbunifu, jitahidi kufanyaje? Jitahidi kutembea. Jitahidi kufanya jamani, kutembea nje ya nini? Nje ya mazingira yako. Kuna watu wengine tangia wao waolewe, tangia wao wajitambue, yani hajawahi kupiga hatua hata kwenda kwa mtu mwingine akajifunza. Hajawahi hata kwenda kanisa la mwenzake hata kwenda kujifunza. Hajawahi hata kwenda kwa wanawake.